Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kwa fursa hii. Kwanza naomba nisimame kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Husna Sekiboko, na makamu wa mwenyekiti Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima na wajumbe wote wa kamati kwa taarifa nzuri, kwa usimamizi mzuri wa sekta yetu ya elimu, kwa kutuongoza na kutusimamia vizuri sana. Na vile vile napenda kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote wote kabisa, kwa sababu kazi kubwa iliyo mbele yetu sasa hivi ni mageuzi makubwa ya elimu. Wamesimama kidete na sisi, wamekuwa wakiuliza maswali, mapendekezo, kutufuatilia mpaka hapa tulipofika. Na kwenye hili la mageuzi ya elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme mambo machache kwanza. Moja, hii ilikuwa ni ahadi ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa hapa bungeni kwa Tanzania kwamba serikali yake italeta mageuzi makubwa ya elimu kukidhi matakwa ambayo yapo hapa nchini. Kazi hiyo imefanyika na ilianza na Mheshimiwa Profesa Ndalichako na tumeendelea nayo mpaka sasa hivi. Tunayo sera sasa hivi inayotuongoza na tuna mitaala mipya. Nataka tu kutoa taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tumeendesha mafunzo kwa zaidi ya walimu 10,000 kwa ajili ya mitaala mipya na tumepeleka mafunzo kwenye kata zote hapa nchini kwa ajili ya mitaala mipya. Lakini mkakati ambao tunaufanya Mheshimiwa Mwenyekiti ni utekelezaji kwa awamu, kwa sababu tulijua, na hii ni mapendekezo vile vile ya wajumbe wengine wa bunge, kwamba tukifanya kila kitu kwa mkupuo tunaweza tukajikuta hatutekelezi kwa ufanisi mkubwa. Kwa maana hiyo tuliamua kwamba mitaala mipya inaanza kwa elimu ya awali, darasa la kwanza, darasa la tatu, kidato cha kwanza kwa mafunzo ya amali, ambapo mpaka sasa hivi ni shule 96 tu zinatekeleza mafunzo ya amali, na baadaye tutakuwa na kidato cha tano na mafunzo ya ualimu. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, si kwamba madarasa yote yanatekeleza mitaala mipya. Tutakwenda taratibu, tukifika mwaka 2027 tutakuwa tumefika turning point ya utekelezaji huo, lakini mafunzo yanaendelea vizuri, yanakwenda kwa walimu wote na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda niseme vile vile kwamba kupitia kwa bunge lako tukufu na hasa kwa kamati yetu, serikali imewekeza sana katika miundombinu ambayo ni muhimu sana katika mageuzi, na sitoweza kusema yote, nitoe mfano tu. Kupitia mradi wetu wa Higher Education for Economic Transformation HEET, sasa hivi mikoa ifuatayo kwa mara ya kwanza kabisa itapata kampasi ya vyuo vikuu, na nitaanza na Kagera ambapo Mheshimiwa Mwijage amesema tumepeleka elimu ambapo inastahili. Kwa hiyo mikoa hiyo ni pamoja na Kagera, Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Lindi, Manyara, Ruvuma, Njombe, tena narudia tena Njombe, Singida, Kigoma, Katavi, Rukwa, Tabora, Tanga na kwa Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, yajayo yanafurahisha. Tunakaribia vile vile kutoa tangazo maalum kwa Mtwara, na hayo yote ni maelekezo ya rais wetu na usimamizi wa bunge lako tukufu kwamba tutekeleze yale yote ambayo rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi akaagiza tuyatekeleze. Kadhalika Mheshimiwa Mwenyekiti, na kama ilivyosemwa hapa, sasa hivi tunaendelea na juhudi za kujenga vyuo vya VETA kwa wilaya zote 64 ambazo sasa hivi hazina vyuo vya VETA. Ujenzi huo unaendelea na kupitia kwa wizara yetu ya fedha, najua tutakuwa tunapata fedha kwa spidi inayotakiwa ili tuweze kukamilisha ujenzi huo. Sasa katika na vile vile kumalizia ujenzi wa VETA ya mkoa wa Songwe ambayo ndio mkoa pekee ambao ulikuwa hatujaanza ujenzi wa VETA kwa ajili ya mkoa huo. Tutakuwa tumekamilisha kila kitu katika shule zote. Kazi kubwa itakuwa ni hiyo ambayo mapendekezo ya kamati na waheshimiwa wabunge kwamba tuhakikishe kwamba tuna wakufunzi na vifaa vya kufanyia kazi katika vyuo vyote, lakini serikali imejipanga vizuri, tutahakikisha kwamba tunatekeleza. Na hata hivyo, kwa sasa hivi napenda tu kutaja baadhi ya taasisi ambazo zinasaidia, kwa mfano NBC Bank na KCB Bank. Wao wameamua kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba si tu kwamba wanatoa ufadhili kwa wanafunzi kusoma kwenye vyuo vya VETA, lakini wanawaandaa kwa ajili ya kuwa wajasiriamali. Kwa kila mmoja ambaye anapata ufadhili wa NBC Bank au KCB Bank, anaenda anasoma VETA, akitoka pale anasaidiwa yeye mwenyewe kuanzisha shughuli zake kwa Kwa kupewa kama alivyosema mheshimiwa mmoja hapa, mtaji mbegu na usimamizi, ili elimu aliyoipata iweze kumsaidia si tu kujiajiri, lakini vile vile kuongeza ajira kwa wengine hapa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imezungumzia swala la kuongeza bajeti elimu ya juu na kwa wizara kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri wakati tunazungumzia hilo ambalo ni muhimu sana, vile vile tuone mwelekeo wa kibajeti ambao umekuwepo, kwa sababu ni vizuri tukatoa maua panapostahili. Mwaka 2019 2020 bajeti ya mikopo ya elimu ya juu ilikuwa ni bilioni 450. 2019 2020 bajeti hiyo ikaongezeka kidogo kufikia bilioni 464. Alivyoingia rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mlisikia hapa bungeni, aliagiza kwamba haridhiki na ongezeko hili, akaagiza tuongeze kwa kiasi kikubwa sana mpaka kufikia shilingi bilioni 570. Hiyo ilikuwa 2021 2022, na hivyo sasa hivi bajeti kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu ni shilingi bilioni 738.7. Kwa vyote vile hakuna mtu anasema bajeti inatosha, lakini cha muhimu ni kwamba kwanza, kwa maelekezo ya rais wetu, kwa kweli tumekuwa tukiongeza bajeti vizuri sana. Kazi iliyopo kwetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunapambana kuhakikisha kwamba wale ambao wamepata mikopo warejeshe, na hatua mbalimbali zinafanyika ikiwa ni pamoja na kushirikiana na mifumo mbalimbali kama NIDA kuhakikisha kwamba tunamtambua ni nani amepata mkopo na vile vile kutangaza ambao wanadaiwa, ili kama ameajiriwa kwenye sekta isiyo rasmi watu wajue by naming and shaming kwamba rudisha fedha watoto wa Tanzania wengine wasome. Lakini kubwa zaidi limesemwa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, na ni vizuri wa Tanzania wajue, kupitia mapendekezo ya kamati yetu na kwa kibali na maelekezo ya rais wetu, sasa hivi tumeanza kutoa mikopo kwa vyuo vya kati. Tumeanza na shilingi bilioni 48 na tumechagua yale maeneo ambayo kwa kweli serikali ikitangaza ajira tunakosa wataalamu. Kwa hiyo tuna uhakika hao tunaowapa mkopo sasa hivi wakimaliza watapata ajira na watarudisha fedha hizo kwa ajili ya kuweza kuwapa watu wengine. Jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la Samia Scholarship. Ndio kama ilivyopendekezwa kwamba tuongeze budget, lakini vile vile tupeleke maua panapostahili. Tulianza na bilioni 3, sasa hivi tuna bilioni 6.7. Na dhana ya Samia Scholarship ilitokana na maelekezo ya rais wetu kwamba hembu wale vijana wanaosoma sayansi ambao wamefaulu vizuri sana, ambao ni vizuri tuhakikishe kwamba wakienda vyuo vikuu wanasoma mambo ya tehama, hisabati, wanasoma sayansi, wanasoma uhandisi na elimu tiba. Hebu tuwape ufadhili wa 100% ili kuwashawishi waende huko, ili kile ambacho Profesa Muhongo alikuwa anasema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaandaa wataalamu wa big data, machine learning, blockchain, artificial intelligence tuweze kufikia kwa kasi, tuweke fedha hizi. Sisi tulipewa maelekezo, sisi wizara tukakaa tukasema kwa sababu maelekezo ya rais wetu tutaita Samia Scholarship. Fedha zinaongezeka, lakini tunazipeleka kwa wale ambao wamefaulu vizuri sana katika masomo ya sayansi, kwa masharti kwamba watakwenda vyuo vikuu kuendelea kusoma sayansi, hisabati, tehama, uhandisi ama elimu tiba. Kwa hiyo hata kama tunaona kwamba kiasi hiki ni kidogo, tukipigania kiongezeke, lakini basis yake ndio hiyo, kwa sababu ni kuendeleza masomo ya sayansi. Kati ya hatua kadhaa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naona muda ni mfupi ambao tunachukua.
Malizia mheshimiwa, muda umeisha, malizia.
Muda umeisha Mwenyekiti, nakushukuru sana. Na naomba niseme moja tu la mwisho ambalo linaleta taharuki kidogo kuhusu maji katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Mheshimiwa Aweso yuko hapa. Tuliwasiliana naye mara ya kwanza, akapeleka wataalamu kule. Tulivyoona mambo hayaendi kwa kasi, tukawasiliana naye, amekwenda mwenyewe pale, amebadilisha mfumo na ametuhakikishia kwamba tutapambana kuhakikisha kwamba UDOM inapata maji ya kutosha. Naomba tumpe Mheshimiwa Aweso maua yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.